Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea kwa michezo sita ambapo mchezo mmoja uliweza kuahirishwa kutokana na mvua kubwa kunyesha katika mji wa Moshi huko mkoani Kilimanjaro, katika uwanja wa ushirika Moshi ukijaa maji na kushindwa kuchezeka, hivyo mchezo kati ya Polisi Tanzania na Mtibwa Sugar ukiweza kuahirishwa. Na matokeo ya michezo mingine ilikuwa ni kama ifuatavyo: Azam FC iliwakaribisha Ruvu Shooting katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na Azam FC kuibuka washindi kwa magoli 2-1. Mbeya City wakiwa katika uwanja wao wa Sokoine mkoani Mbeya waliweza kuwachabanga goli 1-0 Mbao FC na kuweza kuendelea kuwadidimiza kule chini kabisa mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Coastal Union ikiwa katika uwanja wake wa Mkwakwani huko mkoani Tanga iliweza kuwachapa magoli 2-0 timu ya Lipuli FC. JKT Tanzania wakishinda goli 1-0 dhidi ya Mwadui FC katika uwanja wa Jamhuri. Namungo FC wakishikwa shati katika uwanja wa Majaliwa kwa kutoka sare ya goli 1-1 na Biashara United ya mkoani Mara. Ndanda FC ambao walianza msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa wakiwa chini kabisa wameweza kuwachapa magoli 2-1 timu ya Kagera Sugar na kuendelea kupanda katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa baada ya michezo hiyo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara sasa unakuwa kama ifuatavyo. Simba Sports Club wanaendelea kuwepo pale kileleni wakiwa na michezo 27 na pointi zao 68. Azam FC nafasi ya pili michezo 28 na pointi 54. Dar es Salaam Young Africans michezo 25 pointi 50. Namungo FC nafasi ya 4 michezo 27 pointi 49. Coastal Union nafasi ya 5 michezo 28 na pointi 46. JKT Tanzania michezo 28 pointi 42. Polisi Tanzania nafasi ya 7 michezo 27 pointi 41. Nafasi ya 8 wapo Biashara United michezo 28 na pointi 39 sawa na Ruvu Shooting katika nafasi ya 9 wakiwa na pointi 39 nao michezo 28 vile vile. Nafasi ya 10 wapo Kagera Sugar michezo 28 na pointi zao 38. Nafasi ya 11 wapo Tanzania Prisons michezo 27 pointi 37. Lipuli FC michezo 28 pointi 33. Ndanda FC nafasi ya 13 michezo 28 pointi 31 sawa na Mtibwa Sugar nafasi ya 14 michezo 27 pointi 31 sawa na Mwadui FC katika nafasi ya 15 michezo 27 na pointi 31. Timu hizi zinatofautiana magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo yanayotofautisha katika nafasi zao. Nafasi ya 16 hapo Mbeya City michezo 28 pointi 30 na nafasi ya 17 hapo Alliance FC michezo 27 na pointi 29, wakati KMC wakiwa katika nafasi ya 18 michezo 27 na pointi 27. Mbao FC katika nafasi ya 19 michezo 28 na pointi zao 22, wakati Singida United ikiendelea kubakia pale mkiani ikiwa michezo 27 na pointi 12 na ikitarajiwa kushuka dimbani dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waliojeruhiwa baada ya kutandikwa goli 1-0 na watani zao wa jadi. Hivyo watashuka kwa hasira nyingi wakitaka kuiangamizia mbali Singida United ili kupunguza machungu ya kufungwa na watani zao wa jadi. Wakati huo huo, beki kisiki wa Simba Sports Club Erasto Edward Nyoni huenda akashindwa kujiunga na timu ya taifa Taifa Stars itakayoingia kambini hivi karibuni kutokana kuwa na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, huku akishuhudia timu yake ikipoteza kwa goli 1-0. Erasto Edward Nyoni atalazimika kukaa wiki mbili nje akiuguza majeraha yake na kutazama jeraha lake maendeleo yake yatakuwa ni namna gani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.